Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Angellah Kairuki, akizungumza katika kikao maalum cha wadau mbalimbali wa elimu katika mkoa wa Dar es Salaam kilichowakutanisha viongozi mbalimbali wa serikali, amebaini haya na kutoa maelekezo.
GPE inaendeshwa kwa uchangiaji wa fedha ambao umekuwa ukifanywa na nchi wafadhili, lakini pia wanapata mapato kutokana na mashirika ya kimataifa, asasi mbalimbali za kiraia pamoja na sekta binafsi. Mfuko wa GPE umejikita katika kutoa misaada kwa nchi washirika, lakini nchi washirika ambazo zinaendelea, ili kuweza kusaidia katika kuimarisha mifumo ya elimu kwa ajili ya nchi zinazoendelea. Lengo la GPE limeendelea kutekelezwa kwa kutoa ufadhili kwa nchi washirika, lakini vile vile GPE imeendelea kuhimiza nchi zinazonufaika na ufadhili kutoka katika programu hii ya Global Partnership for Education kuweza kutenga asilimia 20 ya bajeti yake ya taifa kwa nchi kwa ajili ya sekta ya elimu. Aidha, pamoja na ufadhili unaotolewa na GPE, GPE imeendelea kusisitiza kwamba ni vema serikali zetu zikaendelea kushawishi wadau wengine wa maendeleo katika kuweza kufadhili au kupata ufadhili zaidi katika sekta ya elimu. Hivyo serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeendelea nayo pia kuwa mstari wa mbele katika kuwekeza katika sekta ya elimu. Tumewekeza katika miundombinu ya kujifunza na kufundishia, lakini pia tumewekeza katika kuhakikisha kwamba tunaweka stahiki za watumishi wetu na haswa walimu. Lakini vile vile hatuna budi kushukuru sekta binafsi kwa mliowekeza pia katika sekta ya elimu. Kama hapa unaona mahitaji yote ni haya, hivi ingetokea na nyinyi hamjawekeza pia katika maeneo yenu, hali ingekuwaje? Kwa na yenyewe pia kwa niaba ya Mheshimiwa Rais tuwashukuru sana sana wawekezaji wote ambao mmewekeza katika maeneo mbalimbali ya utoaji wa huduma ya elimu, na tunaomba muendelee kufanya hivyo, na tunakaribisha wawekezaji wengine zaidi pia kuweza kuwekeza katika sekta ya elimu. Tunawashukuru sana. Lakini vile vile Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumeendelea kuwa mshirika na mnufaika muhimu wa ushirika huu wa GPE tangu mwaka 2013, na tayari kama Tanzania tumeshanufaika na awamu mbili za GPE. Awamu hii ya tatu ya ufadhili imejikita kufanya mageuzi katika sekta ya elimu na imelenga zaidi katika kuimarisha kada ya ualimu. Hivyo awamu ya tatu itaitwa GPE Teachers Support Program au GPE TSP, ambayo imetengewa dola za Kimarekani milioni 117.5, ile ya kwanza ya transformation. Vile vile ufadhili wa dola za Kimarekani milioni 3.8 kupitia ufadhili wa SG wenyewe umelenga kuboresha na kuimarisha mifumo mbalimbali katika sekta ya elimu. Kuhusu ufadhili wa multiplier au matching grant ambayo ndio hii ambayo tungependa tuizungumzie, hutumika na GPE kuweza kutoa motisha ya fedha za msaada kwa serikali baada ya kupata mfadhili mwenza au co-financier wa mradi mpya wa elimu msingi kwa njia ya mkopo au msaada. Kwa muktadha huo, serikali inahitajika kuwashawishi wadau wa maendeleo kwa wafadhili wenza au co-financier wakijikita katika elimu msingi. Hivyo leo tumewaita hapa katika kikao hiki muhimu tukitambua umuhimu wenu na wadau muhimu sana wa maendeleo kwa lengo la kuwafahamisha kuhusu ufadhili huu wa GPE Multiplier Grant na kuwaomba na kuwasihi sana mweze kushiriki kuchangia kwa kuwa wafadhili wenza au co-financiers. Uchangiaji wenu huo au nyinyi kwa kuwa co-financiers mtaiwezesha serikali kuweza kupata ufadhili wa ziada wa dola za Kimarekani milioni 50 kupitia Multiplier Grant ya 2023 ya GPE. Kupitia ufadhili wa GPE Multiplier zipo nchi 18 ambazo zimeweza kutengewa dola za Kimarekani milioni 50 kwenye kiwango cha juu cha mgao au maximum allocation kwa mwaka 2023, na Tanzania ni mojawapo kati ya nchi hizo 18. Ndugu zangu, hebu tujipigie makofi.
Na hayo yanatokana na namna ambavyo Mheshimiwa Rais wetu ameonyesha utawala bora, ameonyesha demokrasia, lakini namna ambavyo ameongoza na ameonyesha mkazo wa hali ya juu katika uwekezaji katika sekta ya elimu.
Mheshimiwa Waziri, ulituelekeza wewe kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuweze kukaa na wadau wa maendeleo, lakini zaidi pia wadau wa elimu, na tulitimiza wajibu huo, na leo ni kikao cha kwanza cha wadau wa elimu. Na vikao hivi, Mheshimiwa Waziri, vitafanyika zaidi ya vitatu. Lakini labda nielezee tu kidogo kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameendelea na malengo na kasi ya kuboresha elimu nchini. Na moja ya jambo analolifanya ni kuboresha elimu ya msingi, sekondari, lakini pamoja na vyuo na vyuo vikuu. Moja ya jambo ambalo amelisimamia na kulifanya na ambalo sasa lipo kisera, kwanza ni kuhakikisha shule za msingi au shule za awali zinakuwa na wanafunzi wa kutosha kwenye umri stahiki. Na jambo la pili, elimu ya msingi, sekondari, vyuo mpaka vyuo vikuu. Na katika kufanya haya, elimu hii ya msingi mpaka sekondari ya O level na A level hakuna kabisa ada. Sasa hilo limekuwa kichocheo kwa baadhi ya wazazi au kichocheo kwa wanafunzi sasa kujiunga wengi ili kuweza kupata elimu ya shule ya awali, msingi na hata sekondari. Lakini hili pia limepelekea vyuo na vyuo vikuu navyo kuwa na wanafunzi wengi, kwa sababu elimu ya sekondari imeboreshwa katika mfumo huo huo wa kuwa ni elimu ambayo haina malipo. Na kwa mantiki hiyo, ongezeko hilo limeaccelerate tena kuwepo na tatizo jingine na ambalo linaitwa tatizo kubwa sasa la miundombinu pamoja na rasilimali watu wanaohusiana na masuala ya ufundishaji wa hawa wanafunzi. Kwa hiyo tumejikuta tuna madarasa sawa yapo, library sawa zipo, maabara sawa zipo, nyumba za walimu, lakini ambazo hazitoshelezi kwa kasi kubwa ya wanafunzi wanaojiunga, lakini zaidi pia kwa kasi kubwa ya wanafunzi waliopo ambayo hailingani pia sasa na walimu wanaopaswa kufundisha wanafunzi hao. Na kwa mantiki hiyo, katika mkoa wetu sisi wa Dar es Salaam kwa muda wa miaka kama miwili kwenye sekta ya elimu peke yake, Mheshimiwa Waziri, tuna miradi isiyopungua ya bilioni 85 ambayo Mheshimiwa Rais amewekeza kwa kiasi kikubwa katika mkoa wetu. Sasa kinachotokea katika miradi hiyo, bado hatujaweza kwenda na kasi ile inayostahili. Kwa mfano, hapa tuna shule moja inaitwa Olympio. Olympio pembeni kuna shule ya Diamond. Zote hizi ni shule za michepuo ya Kiingereza. Lakini Olympio peke yake kuna wanafunzi 5,000 karibu na 500 plus. Sasa tumeona tuanze kujenga kwa mfumo wa kwenda juu. Moja ya shule ambayo tumejenga kwenda juu ni shule hiyo, lakini pia kuna shule zingine ambazo Mheshimiwa Rais ametoa fedha kuanza kujenga shule za mfumo wa kwenda juu. Sasa shule hizi tukisema tujenge katika mkoa mzima, shule za sekondari katika mkoa wetu, Mheshimiwa Waziri, tunazo zaidi ya 182 na shule za msingi tunazo nazo zaidi ya 300. Maana yake zinatuhitaji mabilioni ya pesa ili tuweze sasa kukidhi kabisa mahitaji yale ambayo yanastahili.